Cha pili Yacouba Songne anaweka mpira kwa kichwa kimiani kule. Ni nini? Dropping head.
Hiyo ni glancing head kwa sababu goalkeeper kapotea maboya na kujua kama atabonya, lakini lazima nisifie kazi nzuri anayofanya Carlinhos pale. Unaweza kuona mpira aliyohamisha zaidi ya mita 54 hivi, kautupa kule juu. Deus Kaseke kaweka chini, ka freeze ile ngoma alichukua kwanza Saido ka freeze, kaweka chini, kamuona Deus Kaseke kapiga, akafunguka kule. Fullback tatu wa Yanga huyu Adolf Mstahe, alafu akaleta majaro moja nzuri, low cross ama low volley ikiwa inateremka chini hivi kama ndege ya Bombardier inashuka uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam, ikamkuta Yacouba Songne kama anaenda chini hivi, goalkeeper alifikia labda akapiga pasi, akaglance ule mpira ukaingia kambani. Bonge la bao, lakini baada ya movement nyingi, living style mbele ya penalty box ya Biashara Mara. Kwako Jose.
Yalikuwa ni makosa ya goalkeeper Mgole, alikwenda juu lakini hakucheza mpira, angesafiri ile angeutipu mpira akautoa huko pembeni, lakini alikwenda akashuka. Makosa kama alikuwa siyafanyi sana goli mipango kwenye enzi hizo. Piga kwanza ile juu kwa juu. Anashika kiuno anasema sasa shagharimu. Haya, nyuma huku sasa ana control kwa uzuri kabisa kwa vijana wa timu ya Biashara. Bao ni 1-0. Yanga wakiwa mbele.